Ndio mfalme.
Amen.
Muda wetu umeenda na sasa nahitaji ukae rohoni. Amina, haleluya.
Amen.
Ukae rohoni, unawekewa mbolea. Kaa tayari upokee. Hata mambo ya kuchanganyikiwa kwamba mwanamke mchungaji, hapana, si hatuna mchungaji hapa, tuna mfalme. Amina, haleluya.
Amen.
Wachungaji waachie huko wakachunge huko. Na kisha makaburi yote yanaenda kufanyaje?
Bomolewa.
Naomba msimame juu na upige makofi ya furaha kwa sababu naenda kupokea mbolea.
Mungu tukawa tunaongea. Atukuzwe mfalme. Wengine Mungu atumalize. Hapa Yesu Mungu atumalize. Haleluya, haleluya kanisa. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake na utukufu wake tena kunipa kibali cha kusimama mbele zenu pamoja na mbele za Mungu. Atukuzwe mfalme kumaliza. Sijasema kwa akili zangu mimi wala kwa ufahamu wangu mimi. Sio wazazi wa watu. Sijasema kwa ufahamu wangu wa kibinadamu wala kwa akili zangu, isipokuwa ni Mungu tu ananiwezesha na kunitia nguvu kwa habari ya kueleza kweli yake watu wapate wanadamu wapate kuifahamu ile kweli ya Mungu. Atukuzwe mfalme, ili wawe huru. Maana wanadamu tumefungwa, na ili tuwe huru, Mungu lazima yake aje akae ndani ya mtumishi wake ili kusudi aweke huru wanadamu ambao tumefungwa. Atukuzwe mfalme zaidi. Na ndio maana leo msimamizi mamlaka ya Bwana niko mahali hapa kwa habari ya kuwafungua waliofungwa na kuacha uhuru walioonewa. Atukuzwe mfalme, na kuwafundisha mafundisho ya kimungu yakae ndani yao, maana mafundisho ya kimungu yanapokaa ndani ya mtu ndio yanamfungua hayo. Atukuzwe mfalme zaidi. Maana Mungu ni neno. Atukuzwe mfalme. Mungu ni nani? Mungu ni neno, na kama Mungu ni neno, kumbe wewe unatakiwa neno la Mungu likae ndani yako ulifahamu, wala sio maandiko. Mungu ni neno. Hilo neno likiingia ndani yako wewe, Mungu anaweka makao ndani yako wewe kupitia neno ambalo umelipokea. Atukuzwe Mungu atubariki. Ndio maana anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, ombeni mtakalo wote nitawatendea. Kumbe Mungu hawezi akakaa kwenye nyumba ya kibinadamu kama hii. Anakaa kwenye nyumba ambayo ni wewe. Wewe ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yako ambaye ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo anapokaa Mungu ndani yako, wewe unapata ukombozi kupitia Mungu kaa ndani yako wewe. Na Mungu anakaa ndani yako kupitia neno la Mungu. Atukuzwe mfalme. Mungu anakaa ndani ya mtu kupitia mafundisho anayoyapokea. Na Mungu anaweka makao ndani ya mtu. Mungu aweza akaweka makao ndani ya mtu ambaye hasikilizi mafundisho. Hiyo ni ngumu mno. Hiyo ni ngumu na ni ngumu, na ndio maana wanadamu kule nje wana matatizo kwa sababu ndani yao hakuna neno. Hayumo neno ambaye ni Mungu, hayumo. Na ndio maana wanahangaika na misukosuko mambo mengi. Kwa sababu ndani yao hakuna neno. Mungu anasema hili ni neno. Ndani yangu na mimi ndani yenu. Ombeni mtakalo lolote mbele zangu mimi Mungu, ndiye Mungu tutawatendea. Kwa sababu neno ambaye ni mimi Mungu nimo ndani yako wewe. Kwa neno ambaye ni Mungu pia ndani yako hayumo, lazima yako kutafuta mahangaiko tu. Maana anayekucheza wewe ni shetani. Na kama ni shetani na ndani yako hakuna kitu, na moto basi kuhangaika. Lazima yake ndani yako uwe na neema ya Mungu, neno likae ndani yako ambaye ni Mungu. Ndiye atakaye kukutoa katika mikono ya shetani. Atukuzwe mfalme. Kwa mafundisho haya ambayo hizi semina ambazo tunajifunza ili kusudi Mungu tumsogelee akae ndani yetu, ili kusudi tupate ukombozi, tufunguliwe, tupate mwanga wa maisha ya dunia mpaka katika ufalme wake Mungu. Atukuzwe Mungu atubariki. Kwa hiyo sasa tuko mahali hapa wote kwa habari ya kuielewa neno, kwa habari ya kuufahamu kuwa Mungu. Na ndio maana uko mgeni umekuja hapa, umeshuhudiwa na wanadamu kule nje kwamba pale kuna Mungu, na kweli yuko Mungu, na wala hamna uongo hapa. Hapa kuna Mungu kabisa wa kweli aliyekuumba wewe, aliyeumba wanadamu wote, aliyeumba wanyama, mimea na milima na maziwa na kila kitu. Ndiyo tunamwabudu mahali hapa.
Na ndiye tunayemtafuta kupitia neno. Atukuzwe mfalme. Ili kusudi umsogelee, lazima yake usikilize mtumishi aliyetumwa na Mungu, sio aliyesomea. Mtumishi wa Mungu ambaye ameenda chuo cha Bible kusomea, ndani yake hakuna neno, bali kuna maandiko. Naomba nisikize kwa makini, najua kuna wageni wengi ni watu kama tuwarudie. Hakuna mfano. Bali kuna maandiko. Andiko hata siku moja haliwezi kauisha. Anayeuisha ni Roho. Na Roho unampataje? Roho unampokea unapompata mtumishi ambaye anaongozwa na Roho wa Mungu. Kwa unapompata mtumishi anayeongozwa na Roho ambaye ana Biblia, hana elimu ndani ya kibinadamu. Hakuna mfano zaidi. Ndani yake kuna Roho wa Mungu mzima. Kwa hiyo wewe kumsikiliza yule mtumishi ambaye ana Roho wa Mungu ndani yake. Roho wa Mungu lazima yake anataka makazi kutoka huko anaingia kwako. Ndio maana Musa, wana wa Israeli walipomkosea Musa, hatukuja Mungu alifanya. Walipomkosea wana wa Israeli Musa, walipoenda kinyume wana wa Israeli, Mungu alimwambia Musa, chagua wazee 70 miongoni mwa watu wako unaoongoza. Tafuta wazee wangapi? 70, kisha uijae roho yako ingie ndani yako. Kisha mimi Mungu nipate kuwaponya wana wa Israeli wote. Hatukuja mfano. Mungu hakusema wazee kama mtumishi wa Mungu walio kamili. Mungu ni roho. Hawezi kuangalia uzee wa kimwili. Hakuna mfano zaidi. Wazee waliokuwa wanaongelewa pale ni watu waliokuwa kiroho katika imani. Hata kama akiwa ana miaka 20, ana miaka 10, ana miaka mingapi, ndani yake amekuwa kiroho, amejua kuwa unajua kuna mtu mzee anaweza kuja mzee kama huyu, ndani yake hakuna kitu. Roho wa Mungu ataingia ndani ya huyu mzee kati ana kitu chochote kile. Atakuja mfano. Kumbe mzee aliyekuwa anaongelewa pale katika maandiko yale ni mtu aliyejua kweli, aliyepata mafundisho katika chini ya mtumishi Yesu mwana Mungu, na ndani yake akawa ameshakuwa kiroho, ameshaitambua kweli ya Mungu. Huyo ni mzee katika Mungu wa roho. Unaweza kumwona yeye kimwili kijana kama huyu hapa, lakini ukifunuliwa katika ulimwengu wa roho unaona sura hii hapa, lakini amejaa mtu. Kumbe uzee uliokuwa unaongelea pale ni mtu aliyejua kweli ya Mungu kwa muda mrefu, imekaa ndani yake. Akikuja mfalme sasa, haimjua Mungu chini ya juu. Imekaa ndani yake ile kweli, tayari ameshakuwa kiroho, kimwili mdogo. Kwa mfano mimi hapo kionyesha Mungu akikufunulia mimi nilivyo, ni yaani bibi, nina mvi za kutosha kichwani na ndevu za kutosha, ukiniangalia katika ulimwengu wa roho. Lakini ukija katika ulimwengu wa mwili, binti mdogo miaka 32 na tatu. Hakuna mfano zaidi. Lakini kiroho, kwa nini Mungu anaweza kutoka sura hii tumejaa mvi? Wapo Mungu ambaye nimetoa wakiokea mimi. Nimejaa mvi kabisa, nikamtokea hivi. Na sura ni hii. Mungu anakuonyesha ukubwa wa kiroho ulio ndani yako. Atukuzwe Mungu atumaini. Aingie Mungu chini ya juu. Kwa hiyo Mungu alimwambia Musa, niandalie wazee 70 miongoni mwa watu wako. Kisha ili Mungu ni roho yako niijae ndani yao, ikae ndani yao. Kisha wale wana wa Israeli wanaolalamika, ni Mungu niwape haki yao. Atukuzwe mfalme zaidi. Atukuzwe Mungu chini ya juu. Kwa Musa alichokifanya, alichagua watu ambao wamejua kweli ya Mungu, ambao wamemshikilia Mungu. Kwa mfano mimi Ismaili hapa, niambie, chagua watu kanisani ambao wanakushikilia, wanakupenda. Na hawakupendi kinafsi, wanakupenda katika roho kabisa. Kisha wateue, iwe ni 20, iwe ni 50, iwe ni 100. Waweke pembeni, sema Mungu, nije niijae roho yako ikae ndani yako. Atukuzwe mfalme zaidi. Huwezi kaigawa roho ya mtumishi wa Mungu ikaingia ndani ya mtu kama yule mtu bado hajajua kweli ya Mungu. Lazima yake ndani yake awe ifahamu ile kweli ya Mungu, kisha kumeza kujigawa ingia ndani ya mtu. Atukuzwe mfalme zaidi. Kwa hiyo wewe ulipokaa, unaponisikiliza maneno ya Mungu unayoongea mahali hapa, atukuzwe mfalme zaidi. Roho yangu mimi naingia ndani yako wewe, kama roho yako unaiachia nafasi, kama ufahamu wako umekaa kweli mbele za Mungu, haufikirii chochote na umeamini imani hii. Kama iamini imani ni Mungu kabisa katika imani hii, kwa roho yako iko wazi, hauna maswali, hauna question mark kwa habari ya imani umeipokea. Atukuzwe mfalme. Kaisadiki kwamba huyu ni Mungu. Tayari Mungu kabisa aliyeumba mbingu na nchi, kaisadiki. Roho yako ikapondeka, ikatetemeka mbele za Mungu ambaye umempokea. Ninapokuwa mimi naongea mahali hapa, sio mimi naongea, bali ni Roho wa Mungu ndani yako ndiye anayeongea. Atukuzwe mfalme. Kwa hiyo kuna chembe chembe ambazo zinatoka kwangu Zinakuja kwako za kimungu zitakazoweka makao ndani ya mwili wako, yaani ndani ya roho yako. Hakuna mfano zaidi. Na hizo chembe chembe zitakazokuja kwako ndizo zitakazokusimamia katika maisha yako ya kimwili mpaka katika ufalme wa Mungu. Ndio nikatumia tamko kaeni ndani yangu ndani yenu, kwa mbele nitakuwa wote mtatembea. Mungu anaingia ndani ya mtu, maana imeandikwa, tazama napiga hodi, naomba mfungulie. Umeona? Niko mlangoni napiga hodi. Yoyote mwenye kusikia sauti yangu itaingia ndani yake, nitakula naye, nitaishi naye, nitatembea naye, nitavaa naye, nitafanya kila kitu naye. Mlangoni ni hivi, ina maana panapokuwa naongea nagonga hodi katika ulimwengu wa roho, ili niingie ndani ya roho yako nitulie. Hatukuja mfano wetu, hatukuja Mungu chini ya jua. Nagonga hodi katika ulimwengu wa roho ili kusudi tumalize Mungu ndani yake aweke makao ndani yako wewe. Kumbe hapo tunapokufundisha ninakugongea hodi, ufungue roho yako, Mungu aingie ndani yako, aweke makao kusudi akishaweka makao Mungu ndani yako, ina maana matatizo yote Mungu atakwenda anayatoa moja baada ya jingine, matia anaweka makao ndani yako wewe. Ukimpigia goti Mungu anataka hiki, atakupa kwa sababu ndani yako. Kwa hiyo mafundisho yao unaokuja kusikiliza mahali hapa yanakujenga ili uwe karibu na Mungu, ili upate msaada kutoka kwa Mungu. Maana wanadamu duniani tunaishi kama wanyama, tunaishi kama wanyama, tujui kama tuna Mungu ambaye ametuumba, hatuna mfano. Lakini kumbe Mungu alivyotuumba sisi wanadamu, alitupa utambuzi na ufahamu kutambua kwamba huyu Mungu yupo na shetani, na alituwekea utambuzi wa kumwabudu Mungu. Lakini wengi wanadamu chini ya jua hawana muda wa kumwabudu, kwa sababu wachungaji wengi wameshakuwa waongo. Alikuja mfano mama, wengi wameshakuwa wasanii, wanavaa koti ya jina la Yesu, lakini ndani ya koti lile kuna uchafu tena mtupu. Kwa hiyo wanadamu wanakuwa wanadharau dini zote mpaka hata hiyo wanaidharau, kwa sababu wameshazoea madini mengine ya uongo. Hatukuja mfano mengi. Ndio maana Yesu akaandika, mtaita sana jina langu, lakini hamtajua siku ya mwisho mtawajua. Kwa hiyo mtalitaja sana jina langu la Yesu huko chini ya jua, lakini siku ya mwisho sitawaangalia na kuwatazama, kwa sababu alijua wengi ni wasanii wanaita jina la Yesu, lakini ndani wana nguvu za giza wanazotumia. Ndani kuna elimu ya kibinadamu wanayoitumia. Atakumtaja mtu na kama unamuombea kwa ufahamu wa kibinadamu wa elimu ya kibinadamu kwenda chuo bai, utamfunguaje? Utalijuaje tatizo lake? Kama ndani ana roho ya shetani, lakini huyo ni shetani mzima mzima. Atalijuaje tatizo? Hautajua. Ili kwamba unaliita jina la Yesu basi. Hakuna. Lazima yake uwe umetumwa na Mungu kabisa. Una uhakika Mungu ametokea kwa habari ya kuongoza roho kwenda mbinguni. Maana kuongoza roho sio lele mama wala sio mchezo. Kuikalisha roho chini kusikiliza sio lele mama. Hiyo roho inatakiwa ipate haki yake. Na haki yake ikiwa sio duniani kabisa, na kisha ingie katika ufalme wa Mungu. Kwa wewe ukiongoza roho kinyume na Mungu, ndio maana ipoteza ile roho. Maana unaiongoza kinyume na mapenzi ya Mungu. Unaiongoza roho kwa mapenzi yako wewe, wala kusomea sio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo leo unapoiongoza na kati hiyo ni roho kutoka mbinguni kutoka chuo, wewe unaiongoza kupitia nguvu ya chuo. Ina maana hiyo roho umepoteza kabisa, haitaingia mbinguni, umeinyima haki yake. Na wanadamu wote Mungu alipotuweka chini ya jua, alitupa haki ya kuabudu. Alitupa haki ya kuabudu, ndio maana anatutumia watumishi ambao amekaa yeye Mungu ndani yao ili tuwasikize watumishi wale haki yetu tena. Tupewe ile haki yetu na Mungu. Haki yetu tunapewa kupitia mtumishi aliyetumwa na Mungu. Haki yako inaweza kupotezwa na mtu ambaye anaenda kusoma hata na kusoma anaambia mimi ndani yangu kuna Mungu. Kweli haki yako inapotea. Sasa vizuri sana. Sasa anayekufundisha wewe anaenda seminari. Anayekufundisha wewe anaenda kwa Bible. Ana matheology. Ndio anasimama hapa na kuambia matokeo na Mungu wakati ndani yake ana elimu nyingine ya kibinadamu. Sasa wewe utegemee kuona Mungu. Utegemee kufunguliwa kwa ugonjwa wako. Utegemee kufunguka kwa mambo yako uliyofungwa. Hautamuona Mungu hata siku moja. Kwa sababu aliyetuma na kukushuhudia na kukueleza habari njema za Mungu, anakupa kinyume na mapenzi ya Mungu. Unakuta mwanadamu anamwamini Mungu, tena anamwamini Mungu asilimia zote, lakini mbingu anaikosa kwa sababu ya kiongozi. Hakuna roho hata moja inayoweza kwenda mbinguni ikaingia Mbinguni ambaye imefundishwa na mtu amesomea. Nikwambia hapa hakuna roho hii. Na ndio maana shetani amejaza wanadamu wengi sana chini ya jua. Kuzimu kuna watu wengi zaidi ya dunia. Nikwambia kuzimu imejaza watu hivi kuliko duniani. Unapoona watu duniani, kuzimu na watu wengi kuliko duniani, kwa sababu ya vyakula wanavyokula si mpango wa Mungu. Ukitaka kufa wewe utakufa kwa mpango ambao sio wa Mungu. Utachukuliwa na utakufa utahamishwa, kwa sababu muda wako wa kufa kukiwa na Mungu haujafika. Shetani anachukua sio chini, hata kama ukiwa na ukimwi, hata kama ukiwa na malaria, unakufa na malaria, hata kama utakufa na kansa ya na nini, kama muda wako kuchukuliwa na Mungu hujatimia, shetani anakuchukua, anakuweka chini, ukaadabika kule chini. Na yeye pia ana mbingu yake, maana anatawala kama Mungu hivyo hivyo ndani malaika zake, yeye anatawala na malaika zake chini ya jua. Kwa shetani ana mbingu yake ambayo inaitwa wanadamu kama wewe ulioniangalia hapa. Na shetani hana uwezo wa kuumba bali ya kukua viungo wa Mungu, anaenda kutoka kwa kanisa kwa pesa. Wanateseka kwa nini? Na wakati unaabudu, na wakati walikuwa wanaabudu vizuri, wanamtumikia Mungu vizuri, ni waaminifu mbele za Mungu. Kwa nini mtu anachukua mtu kila kitu anakuwa anaabudu vizuri kabisa? Inakuwaje? Anachukua mtu kwa sababu ndani yake haimo kweli. Na Mungu anachukua roho sio mwili. Na roho ya mtu ambaye haina kweli ndani haiwezi kuingia mbinguni. Maana haina kweli. Roho ambayo inaenda mbinguni ni ile ambayo ina kweli. Kama unafika wakati wako kabisa duniani hapa, wakufa, wakuchukuliwa kama wewe mbinguni, umefika muda wako ambao Mungu amekupangia. Utaenda kula kushoto. Maana roho yako haijapokea mapokeo ya Mungu, haijapokea mapokeo ya chuo cha Bible au ya seminari. Hakuna mfano.
Amen.
Haina mapokeo ya Mungu ndani. Tangu mwanzo Mungu alitumia wanadamu na aliwatuma wanadamu na akakaa ndani ya wanadamu. Hakuna mfano.
Amen.
Wanadamu wale hawakwenda seminari. Wanadamu wale hawakwenda chuo cha Bible, hawakwenda kusoma theology. Bado wale wanadamu Mungu aliwatokea. Akasema nao kwa njia ya ndoto na maono na sauti. Unaona kusema kisha Mungu akakaa ndani yao, kisha akawatumia. Kila mmoja ukisoma katika maandiko matakatifu kwenye Bible, hayupo mtu alienda theology, alienda theolojia kusoma. Alienda kuchukua watu wa dini. Hayupo hata huyu hata mmoja. Filosofia sijui nini, hebu sema
Filosofia.
filosofia. Lakini kuna filosofia yangu. Hayupo hata huyu aliyechukua hayo manania. Hamna. Wote walisemeshwa na Mungu na kutokewa. Ukimwangalia Musa, Musa alisemeshwa na Mungu akamwambia nataka nikutume. Ukiangalia kitabu cha Hesabu 4 ngapi? 10. Utakuta ya mambo yanaongea. Musa akasema mimi siwezi kusema, mimi ni bubu, siwezi nikaongea. Mungu akamwambia Musa, ni nani aliyemfanya mwanadamu kuwa bubu? Sio mimi Mungu, ni wewe Mungu. Kama ni mimi basi nitaweka maneno yangu kinywani mwako na utasema. Mwana ya siku alienda kusema wapi hapo? Hapo kunasema alienda kusoma. Nitaweka maneno yangu kinywani mwako na utaenda kuongea. Na nitakuletea manabii ambaye atakuwa Haruni pamoja na Miriam. Kwani Mungu akamletea Musa manabii. Wakati sema na Mungu wanamletea Musa. Musa, leo usiku nimeletewa na Mungu 1 2 3. Wanasema na Mungu na wenyewe kina Haruni na Miriam hakuna chuo. Walitokewa na Mungu kupitia unabii wao. Hatuna mfano wote kina Isaya kama nabii. Isaya hajaenda chuo cha kusomea, bali alitokewa na Mungu akakabidhiwa kalamu ya unabii. Yeremia alitokea na Mungu kama kijana mdogo, na akamwambia Mungu kwenye maono, mimi ni mdogo siwezi. Mungu akamwambia nenda usiogope hao Mafarisayo, mimi nitakaa ndani yako, yaani usiogope wachungaji hao, mimi nitakaa ndani yako, nitasema, atasema maneno yangu kinywani mwako, nitaweka maneno yangu kinywani mwako, nenda mwanangu Yeremia. Kwa kumbe Mungu asomewe, bali Mungu anataka, yaani Mungu anahitaji Akutumie yeye kama yeye. Hataki kusaidiwa na mwalimu. Yeye ni zaidi ya mwanadamu, na mwanadamu yeye ndiye aliyemtengeneza na kumuumba. Kama ameumba mwanadamu, inakuwa tena anasaidiwa na mwanadamu. Yeye kama wewe ni mtumishi, acha Mungu kutumie. Utumie akili zako kwenda kusoma chuo cha Bible kwa habari ya kuongoza watu kwenda mbinguni. Haendi mbinguni kwa ajili hiyo. Haendi mbinguni na ajili pesa zao. Mbingu hataiona. Kumbe tuende mbinguni lazima uongozi wa mtumishi ambaye amesema na Mungu. Ametokewa na Mungu. Ndani yake ile kweli imetulia. Hapo kaa kwenye kiti usibanduke. Msikilize kwa makini anachokiongea ni kweli tu. Atukule kwa watu tumalize. Sema amina basi. Natoa jasho jamani. Sema bila kitu wa Mungu. Kwa watumishi wa Mungu ndio hivyo. Tunatakiwa tusimame kwa mtumishi ambaye ametumwa. Ndiye mwenye uhai wetu kaushikilia. Ndiye mwenye mbingu yetu. Ndiye mwenye mafanikio yetu duniani. Aliyetumwa na Mungu pekee. Kuwa umesoma kila digrii saba. Kama una Mungu ni kazi bure sasa nakwambia. Kama ndani yako kuna Mungu, sikiliza masomo takari saloni. Utapigwa kimasai na wanaojua kupiga wenzao. Watakunyonga digrii yako itaishiria kuongea Kiingereza tu. Hakuna maisha hata mia mfukoni huna. Unaongea Kiingereza na mimi naongea Kiswahili hapo na kuzidi. Kwani unaongea uongo? Sasa utakonga za Kiingereza chuo kikuu. Nimesoma chuo kikubwa cha Dar es Salaam, Dar es Salaam nzima. Mbona huna kazi? Unaongea Kiingereza kama cha kumimina. Lakini mfukoni shilingi mia huna dada, unaomba pesa dada na elimu unayo. Lakini wewe wasichana wanakukata watatu. Wanakufyeka hasa, wanakupatia kipara ngoto. Unafikiri mchezo? Kuna shilingi mia umelogeka umelogwa. Na elimu umefanya mtu mpaka alikuwa na digrii 6 ule. Alikuwa digrii 6, ametembea nchi zote, nchi 7. Yaani maziwa yake yote ametembea manchi. Manchi ya nchi hajasomea chuo hapa Tanzania. Lakini kama vile amefikia pia uzeeni hana kazi. Anadandia tu kazi wa hela kwa mtu wake. Hana kazi yoyote hiyo. Na digrii 6 tunayo kwenye kichwa. Amekaa kitu kuongea tu, okay, okay, ya. Wote thank you, thank you hela una. Unazidiwa na mtu wa darasa la 7, nakwambia. Hata Kiingereza hakijui, lakini baraka za Mungu zimekaa ndani yake. Mimi nakwambia, haya yako duniani. Thank you, thank you. Thank you. Ng'ombe mtano, nataka niende mjini. Unaomba Kiingereza tano yako kimombo. Kimombo kikusaidii. Na kati kwa milioni ya hela kusomea kimombo. Shetani anakufunga. Bila Mungu ni kazi bure hata kama ukiwa na elimu. Nakwambia haki ya Mungu. Na hapa hapa mbele za Mungu wangu aliyetuma mimi na nchi. Hakuna. Na ndio mtu anasoma aende kwa mjaka kienyeji. Na elimu yake na usomi wake lazima akurusha nguo moja. Adabu moja na shetani. Piga chale matako nje. Sasa amegeuza uso wa mnyama. Sasa kama ni mwanaume haya. Kama ni mwanamke haya. Anachanja nyama ndio anainuliwa hivi na limo. Sio imenunuliwa sasa mdawa tena wa kiume. Anataka kununua jua. Anachanja. Unacheza na watoto kienyeji. Wadau anafanya mambo mabaya. Wewe ufanikiwe leo jana leo unabidi ukubali mambo mabaya. Una elimu digrii 3 unaenda kwa vijana na hii kwa mambo meusi. Au mimi ni kwa mtaalamu. Kama mtaalamu wako Huyo mganga bada alikuja mfano Zumaridi. Nenda kubebesha kuvyungu, una digrii 3 PhD. Unabeba kuchungu, unaenda usiku unaangalia watu. Asubuhi unavaa una ulamba tu na digrii 3. Kisha tumepata mavyungu usiku kucha. Umeona makaburini. Ni jamani imesimama kwa hapa, wewe ni mwanamke. Ninakwambia wewe wakati mimi ni mjini, mimi ninakuagua, usikufanye kitu. Wewe omba tu. Unaomba na kwa ngao ndio jamani kwa hapa, huko naangalia. Shida. Ni matatizo. Matatizo nakwambia sasa njoo huko. Huku tena tunakabisa na matupa ndani kwa kweli. Mshikeni Mungu. Huyu wa ni Mungu. Watu wanahangaika usiku, wanahangaika na makaburini, watu wanahangaika kwenda kwenye njia panda, watu wanahangaika tu kwenda si wapi, watu hawana kitu. Mganga anakuambia kabisa lete nguo zote, begi kauze begi la nguo kama una hela, utauza tu, ukaenda kwa mganga. Hakuna mfano. Na unakuta huyo anaenda kwa mganga ana imani wengi sana, unafiwa anaenda kwa mganga kwamba hawana kanisa, hawaabudu. Kwa hiyo namtiaje Mungu wangu kwa mganga? Kuna kanisa Mungu wangu. Wanaabudu, wanasali, wanasifiwa na sali mbichi. Amesifiwa kwa ajili ya mwili wake amesifiwa shetani. Amesifiwa kwa ajili Mungu huyo, lakini ndani ndani kenyewe. Amesifiwa kwa ajili huyo Mungu kwa sababu kusoma na kanada huyo. Sasa unampigia kampeni shetani. Na mimi nasema mimi ni mpendwa na Mungu wangu unafiki. Akisema kwamba haya yote mbona yafanya kwa sababu hajajua kweli. Mtu hapa kanisa hili anaenda kwa mganga, anaanzia mkutano jamani. Anaanza mkutano pia kanisa hapa Redemption, aenda kwa mganga. Hivi na haki. Kama unaanzia wapi? Kama na unaona ladha na ladha hapa ya kutosha. Darubini kali kubwa na kumulika kote unakoenda. Utembelee wapi? Nyamongo unaona tu. Utembelee wa Njoki uleiko upate. Kona zote unamulikwa. Tena mganga yupo juu ukiona. Na kwako unaendea hiyo kwa mganga. Kama ni ramani Mungu akakusomea zote. Kama ni maombezi unayapokea. Kama kufunguliwa unafunguliwa. Tumshike Mungu wa Zumaridi. Hakika nawaambia wapendwa wangu ambao wamekaa mahali hapa. Hayupo mtumishi ambaye atatumwa na Mungu atakwambia kuja kwa tumuulize yeye. Hayupo. Kuna mama mmoja Jumapili hapa alikuja tu Jumapili mangapi? Si Jumapili mangapi? Jumapili akaja akakuja vizuri, Jumatatu akakuja kule amesoma sisi. Sisi kabisa kama Nigeria, si Nigeria mama hamna. Ni mchungaji gani hiyo? Nigeria hiyo kubwa za giza, tumelia hamna sisi. Akakomea kule barabarani. Mwenzake akapita akafanyia huduma nikamwombea, akaondoka. Akakuja na baadaye ametoa kutoka kujenga kwenye stendi kwa mtu walikuwa kana nini. Katoka. Nikusoma. Usiku sasa nilipolala. Natokea nini sura yoyote. Unaona hii sura inaongea kwako mbele yako. Mgeni. Mgeni wa Katoro. Kaja kumea njiani. Hakufika hapa. Na amesali vizuri ile kitakuhudumiwa akakataa. Siendi. Wewe mchawi, mchungaji gani wa hivyo? Eh? Umechunga Mungu wa hivyo na kilemba hivyo. Kwa mchungaji anataka kilemba, kwa nini niwe lichokolani? Niwe rahisi. Kwa mchungaji wa hivyo, nitafurahi. Au nivae manguo ya kichungaji yale ya mama masuki mpaka hapa. Utaamini kama ni mchungaji na la hapa. Wewe, hii ni imani ya kisasa. Hii ni imani ya kisasa, hii sio imani ya makundi masuki mpaka huko hamna. Hivi hivi simple. Na Mungu anatembea na kuwaka na kuonyesha. Sasa ni hivyo, amejini. Lona huyo madanganyo alipolala.
Kaenda jamaa. Nikaanza kumsemesha. Atakuja Jumapili hapa ashuhudie mwenyewe. Ameongea mpaka nimpigia madoi tu. Hii kama hen ameshapiga simu mpaka hata nilikuwa sipokea ile simu. Nilikuwa busy na watu, kampigia tena na. Akaanza kuomba msamaha. Nilichokipata leo usiku wa manane mimi. Naomba mwambie mchungaji anisamehe kabisa, nilimtukana mno. Naomba samahani, hata nitokee mkilo yule mchungaji yule ananiambia kwa Mungu wa duniani. Huna msaada. Msaada wako kwangu. Mimi ndiye Mungu ndani ya huyu mama. Mimi ndiye Mungu ndani ya huyu mama, ndani ya ZUMARIDI. Msaada wako uko humu. Matatizo yako yote yote ni matatizo uliyo nayo wewe yanafunguliwa kupitia huyu. Mimi ni Mungu. Na unapaswa uone msamaha haraka sana. Umenikaidi, umenitukana, umeniviacha. Kwenye ndoto alipolala tu hivi, Mungu akaenda kwa umbo la mtumishi wake, hakwenda kwa umbo la Mungu, la mtumishi wake. Kanda tafuta nauli uende, alafu kwenda kuomba msamaha kule. Kwanza aliamka asubuhi saa 11 akatembea kwa yule aliyemleta, akaenda kumgongea hodi hodi, jamani, maajabu ya Mungu mbele yake. Saa 11 asubuhi amechanganyikiwa mambo yaliyotokea usiku. Mgeni kabisa mara ya kwanza Jumapili hapa msema katika akatukana kana kutokewa. Hata watumishi wa Mungu nyinyi. Hatuna mfano zaidi. Kumbe Mungu kama Mungu anajitosheleza. Unaweza kusoma pia sheria za dini. Sheria za dini Mungu anazo kwa mwanadamu. Mwanadamu hana mbingu, unaweza kusoma kwa mwanadamu. Mwanadamu hana mbingu. Hana kabisa mbingu mwanadamu. Ukienda kusoma kwa mwanadamu, basi mwanadamu yeye ndiye mbingu. Maana umeenda kusoma sheria za Mungu kwa mwanadamu, yeye ndio Mungu. Mwanadamu hana mbingu. Ndio maana mwanadamu duniani tumelogwa, tumelogeka. Kwa sababu hatuna ulinzi kupitia mafundisho tuliyopokea. Hatuna ulinzi, tumekula makati. Tumekula maganda, makati. Utakulaje pipi na ganda lake? Utapata utaki. Ona kula kitu kifua. Umekazana. Haitaisha. Utakulaje papai na ganda wewe? Utaharisha vimba midomo. Lazima ganda utoe kitu cha ndani. Wewe kusoma nazo kama kuliwa kabisa. Wewe kusikia ndizi mbivu. Naomba ndizi mbivu unavinunua zile mbivu. Unafika tu unaweka jiko na wote unaweka juu. Utacheka mpaka na mtaa mzima. Ndivyo unavyokula kule nje. Imani sio kufanuliwa, hiyo sio imani. Ni sana mtu aliyekula maandizi maganda yake anapata magonjwa. Mtu anayesikia mahubiri usile samaki wa kuteleza, imani kwa unaacha kula. Kumbe kuna maana yake hapo. Mtu anamlika maandizi maganda yake hawezi kupata uzima, bali atapata magonjwa, maradhi. Asema Bwana majeshi mfalme, nilipokuwa chuo cha Bible, Bwana alisema na mimi watu wasile samaki, nilipoitafuta nikaipata waraka wa Yakobo. Yeah. Yaani uongo, uongo kabisa. Samaki imeandikwa humo humo, chakula kimewekwa kwa ajili ya kitoweo. Kitoweo hicho Mungu alipa samaki kule. Sasa ni unaniambia mimi sile samaki tena, leta hapo uone, namla kama kichwa na namkomba na nguvu ya Mungu ninayo, na mtu anamsomea maisha yake. Wewe mbona tunapinga kama mtu asile samaki wa kuteremka? Mada nini? Kama maisha yako utaweza. Kama maisha yako. Anzia labda ya kwanza, anzia kupungua kutoka amezaliwa mwaka gani? Uone kama utaweza. Hutaweza kwa sababu huna ufunuo Mungu. Una ufunuo mwanadamu. Na ndio maana wewe kujua hoja ya mwanadamu. Maana mwanadamu yule historia yake anaijua Mungu peke yake. Mungu peke historia yangu mimi anaijua Mungu. Haijui mimi mchungaji, si mwalimu wa chuo. Hajui historia yangu mimi. Historia yangu iliyokaa hapo naijua Mungu aliyekuumba.
Mtu anapoenda kusomea kitu cha Biblia, cha Bible, halafu anakuja kufundisha wewe, hawezi akakufunulia kama nilivyofunuliwa hapa. Maana ndani yake kuna elimu ya kibinadamu, hakuna elimu ya kimungu. Ukiisha kwenye elimu ya kimungu unakutana historia yake, unaambiwa sema amina kuitwa Mungu, sema amina, haleluya. Wanadamu wameangamia kwa kukosa maarifa. Ile joka iliyoandikwa kitabu cha Ufunuo ndio yote, hakuna watu leo. Kisha nikaona ishara mbinguni, joka kubwa limeinua mkia wake mbinguni, inakokota nyota za angani na kuzishusha chini. Hebu niambie, mtafute hiyo nyoka, nitafutie hiyo nyoka. Simeandika kitabu cha Ufunuo 12, nitafutie hiyo nyoka ambaye analala chini, halafu anainua kichwa huku pia mpaka mbinguni, halafu anakokota nyota anaangusha chini. Mtafute hiyo nyoka, hiyo nyoka, hiyo nyoka. Hilo ni fumbo, na mwenye kulifumbua ni yule mwenye roho wa Mungu peke yake, peke yake. Hawezi mtu kulifungua aliye. Mtafute mchungaji wako muulizie hiyo habari. Atakwambia hizo ni siri za Mungu, au utakuja kweli kutoka siku ya mwisho utadanganywa. Nyoka gani yule anayeinua mkia mpaka juu mbinguni? Mbingu unaijua wewe ilivyo? Mkia gani? Uko katika nyota ya mbinguni ya mtu. Nyoka ni roho ya uongo. Nyoka inapotendewa ni nyoka hivi. Kweli inafanya hivi. Inafanya hivi. Mtu muongo huwa kweli, mtu muongo yote yule huyo ana roho ya nyoka. Mchungaji mwenye roho ya nyoka huyo ni muongo. Na tafsiri yake ndani yake kuna joka ambaye ni shetani, anameza watu pia yeye. Mkia unakokota nyota za mbinguni akianguka chini. Hatukuja na mfano wetu. Ni yule mtumishi anayesimama kupitia habari za nyuma. Anasema nyota, nyota ni wewe uliokuwa umekokota na nyoka na roho ya uongo kakuliko kalipwa. Elia alifanya hivi, huo ni mkia. Anaangalia kama matendo ya Elia. Sasa anakuhubiri wewe, yeye hana. Anapenda anaukalisha mkia. Anaukalisha mkia, mkia yuko nyuma. Anaangalia mambo yale ya yule watumishi waliopita. Hapa na wewe. Hiyo ni joka, hiyo roho ya uongo. Inaangalia watumishi waliopita. Hapo inakupa wewe, inakupa. Mungu alisema kwa kipindi cha Elia. Sasa kipindi chako asema. Ila Elia ndio anasema chako wewe anasema. Kama anasema sifunge kazi. Kalima nyanya mabustani mengi. Kama kwako asemi lima nyanya, usipoteze roho za watu katika kwako asemi. Tusiwe na miungu mingine ila mimi. Ndivyo ilivyoandikwa. Usile samaki wa magamba. Imeandikwa nyuma na hapo imeandikwa. Uone huko anachungulia kule kwa yeye. Imeandikwa watumishi waliopita na wewe imeandikwa wapi? Na wewe unataka tupe yako ambayo Mungu amekupa wewe kama wewe. Sema kabisa. Kwa nyoka ni roho ya uongo iliyoingia ndani ya wachungaji. Nyota ni wanadamu waliopitishwa na roho ya uongo kupitia mafundisho ya watumishi waliopita. Na kanisa inahubiriwa habari za kina Musa. Alikuwa na joka na fimbo, akapiga chini fimbo ikageuka kuwa nyoka. Na wewe unafanya nini? Mtu alipiga fimbo na wewe piga. Mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu na wewe ni mtumishi wa Mungu, fanya zako. Fanya zako, chupa hizi ya kwanza nyuma, mkia hakitaki nje. Hataki nje. Hiyo ni nje. Kabisa kanaumia nyuma. Hakitaki kuingiziwa sumu na nje. Kwa nini ushaona nge ndio kunaumia huko? Nge kunaumia huko. Hizo ni roho za uongo. Zinakuingizia sumu kupitia mambo ya nyuma.
Ndio inakwambia Mungu. Ndio maana kaiko na Mungu. Nge anapouma yule mdudu anaumia nyuma. Huko tu mchembe yake hapo kuuma. Anaumia huko jii au ikiingia sumu yake na kutembea mwili mzima. Ni sana mtu anapo mambo ya nyuma. Mbona nafunga na kuhubiri mambo ya nyuma yeye hana. Yaani yeye mtu kabisa hana chochote cha kimungu. Ila anakupa kusikia mtu aliyopita. Sasa ile imeshakuwa sumu. Unaelewa? Kila ni sumu. Sema mimi kwa kukupa ile na ile ilikuwa na mafungo. Akikupa ile inakuua wewe, unakula sumu. Inaanza kutembea na roho yako. Kwa kifika hapo na maana mtini maisha inaanza kufanulia kuja kabisa ile sumu. Mungu ameshapewa. Achukua mfalme anapewa pia Mungu chini ya juu. Kumbe wewe upo unapumua, unaishi, unatembea, na mtumishi wako akiwa hawepo unamuona anatembea, anaishi, Mungu yuko ndani yake. Sio unatembea unaishi unapumua, unategemea mtu aliyekufa. Hey! Haleluya, Mungu akubariki. Unategemea mtu aliyekufa wakati uko hai. Na unaambia katika maandiko matakatifu, Mungu ni Mungu walio hai, sio wafu. Imeandikwa Roho anaua, nani maandiko yanaua, Roho anauisha. Umeandikiwa mle. Kumbe andiko linaua tena. Imeandikwa andiko linaua, Roho anauisha. Kwa ukipewa andiko hapa usile samaki, ukaanza kulia, umekufa kiroho. Usile soda ya fani ya Coke, nani nakwambia? Soda ya Coke watu hapa kama kisukari. Uliambia kunywa soda ni dhambi. Yaani kwa kila mtumishi wa Mungu sisi hatujakuiba kazi. Umeambia kunywa soda ni dhambi. Eh, wewe uliko msababu. Dhambi kuna soda. Eti ndio chai ni dhambi. Huku majani ya chai ni dhambi. Jana makuta gani majani ya chai? Yanahusiana vipi na roho? Yanahusiana na roho majani ya chai. Majani ya chai na roho nauliza swali. Yanahusiana nini? Roho ni mwili. Roho ni mwili. Haya, makuba leo kipo hapo ukiondoka. Mmekatika roho umeondoka. Sasa majani ya chai na ndani ya roho na mwili. Ndani ya wapi? Kinachoenda mbinguni nini? Sasa hata majani ya chai kama yanakuwa kama mwili. Kinachoenda mbinguni madabu ya mgeni wewe uko hapa leo unakukolea macho. Maji ya roho kinachoenda mbinguni ni roho, sio mwili. Kwa chochote kinachohusiana na mwili hakina. Kwa watu kuna chai za konda. Soda mwenye kembamba na kutoka na umu. Kuma soda peke yake. Kuna chai. Kuna chai ya mkakati nyeupe. Ile majani hamna. Neka makai makai maana hii. Ni chai. Neka ni chai. Jamani, mimi hapa nawafungua, tena nafungua. Tena inafungua narudia tena. Tena inafungua narudia tena. Kupitia mafundisho Mungu anakusogelea maana kuelewesha. Katika mfalme wetu. Tangu yangu kwa Mungu anakusemesha. Kwa nini mtokee kipindi kile ninyi wote hapa mkiwa mtokewe? Kwa nini sisi tunatokewa? Simneni. Sasa kwa nini kipindi kile mko kufundisha makanisani kwenu? Mkama kuna makati mtokeo na Mungu. Sasa haya mafundisho ndiyo Mungu unapopokea. Jamani, kumbe Mungu anakaa ndani yako, natulia. Unazidi kumsogelea Mungu. Majani ya chai yanahusiana nini na roho yako? Majani ya chai huwa ya kwenye roho. Kinachokaa kwenye roho ni tabia zako. Ndio inaenda kuharibu, inaenda kuchafua roho. Tabia. Kuja Mungu atunene mfano. Kwa majani ya chai, samaki hiyo magamba usile, sio usile nguruwe, sio usile mua. Hivyo vinahusiana na mwili. Na Mungu hadili na mwili. Mungu anadili na roho. Mwili Mungu aliuweka tu ili upende, ili ufunike roho. Basi kazi ya mwili ni kufunika nini? Roho.
Lakini majani ya chai hayahusiani na roho, ambaye hahusiani na roho. Samaki unaposikia Mungu alisema kwamba ni maandiko kwamba usile samaki, okay, sio samaki wa ziwani. Mungu ana mafumbo. Samaki aliye kama unaenda hapo kusema usimle ni mtu. Unaenda kumshuhudia Mama Daudi kwenda kanisani leo kwa Mungu wa Zumaridi. Sisi kesho ameteleza hapa. Unaelewa? Kesho leo. Hadi zinakuja na kuwa tena. Jumapili saa moja inagonga. Naomba nizuia achana naye. Msile wacha. Huyo ndio samaki ukimshika hivi, anateleza, ukimshika hivi, ukimshika tena mwache. Usile. Mwache. Huyo ndio samaki aliyoandikwa mle. Usile nguruwe. Nguruwe alivyo mtamu, unashindaje kumla? Ananona, yule jamaa ananona tamu zaidi ya ng'ombe. Unaanzia wapi kumla kama umeona kama ng'ombe? Unaanzia wapi kwanza kumla? Mungu ngoja nilipeleka sehemu na baba yake na huyo. Niona kabisa nguruwe kwa mujibu wa maandiko. Hii nguruwe hii kabisa ni nini na nguruwe mimi? Kwa nini? Mmoja sasa akaagiza, tena kule jikoni akaagiza nguruwe ikaje, hajaniambia mimi kama nguruwe. Ikaje imenona nzuri, yaani ya brown brown. Ugali wapo, kachambi hapo, nini hapo. Inao anataka na macho anafanya hivi. Sijajua kama ni nguruwe. Nilikula ni yaani nilikula komba. Makomba kilo ng'ombe tamu. Jamani ng'ombe ni nyoko ni bado hajakoma. Awe kula tu, kula. Nilipomaliza kaniambia ehe, leo kula nguruwe. Hii ndio nguruwe, hapo ndio baadaye unaila. Kuanzia leo na kazi na ila, kuanzia hapo niliila mpaka leo. Na nilikuwa sijapata ufunuo. Mungu akaniambia ufunuo wa nguruwe. Hakuna kwanza usile nguruwe. Mungu hajasema nguruwe huyo mnyama jamani. Mnyama sio mnyama, mnyama nguruwe hana dhambi. Ukimpa ni mtu kwa dhambi kwa sababu kuna mnyama nguruwe. Hakuna mfano. Yule ni mnyama na ukimla hawezi kuingia ndani ya roho. Anatumia kwenye mwili. Anahusika mwili. Ambao mwili uko sita kuachilia. Sasa mbinguni ni roho. Akile mfalme maiti. Maana ya nguruwe. Kwanza sifa ya nguruwe. Sifa ya nguruwe kwanza anaweza kumtafuta mtoto wa kibinadamu na mla namna hii. Si ndio? Sifa ya kwanza hiyo. Sifa tu kama sifa ya pili, nguruwe hacheui. Hacheui. Hata mtengee vyakula mangapi pale. Hawezi acheui. Atafidi, atafuta maliza, atulia. Hawezi akarudisha hacheui. Je, kwa nini Mungu alimweka nguruwe? Maana ya nguruwe ni nini? Atukule mfalme Zumaridi. Mtumishi wa Mungu kama mtumishi wa Mungu kama huyu anayeongea hapa sasa hivi ninapokufundisha ninacheua. Unaelewa? Ninacheua. Kufafanulia ni kucheua. Hakuna mfano zaidi. Kufafanulia ni kucheua. Lakini mtumishi aliyesimama na kufundisha tu. Soma waraka ya Yakobo, Luka, soma wa Filipi, soma wa Yeremia, Biblia inasema hata isije kati maandiko. Huyo sasa atakapoanza kufundisha mafundisho yake hawezi kukupa ufunuo wake, maana ndani yake hana roho wa Mungu kufunulia yale mafunuo ya Biblia, yale maandiko ambayo anasema pale. Akikuja mfalme zaidi. Sasa akikufundisha vile, ina maana wewe anakuua. Na ndio sana nguruwe anaweza kamla mtoto wa mtoto, hata wa kwake anaweza kamla. Na mtoto wa kibinadamu kwa mtoto mchanga anamla. Unasema kwa mtumishi ambaye hana mafunuo ndani yake, Anakupiga habari za kusomea, hana ufunuo, huyo hateui. Amen. Huyo afanyaje? Hateui. Ina maana wewe anakuua, anakula wewe, anakuua kiroho. Huyo usimle. Ina maana usipenda kumsikiliza. Ndio usimle. Usipenda kwenda kumsikiliza, anakuua. Ndio unakuta kwenye nguruwe sasa anakula mpaka mtoto anamuua kwa kimwili. Hata mwanae anamla nguruwe akiwa na njaa, ndio anakula mtoto wake nguruwe kila jina hapo ajeui. Ni sana mchungaji anaposimama anakupiga habari za Mungu, halafu akupi ufafanuzi wake. Ina maana wewe anakuua hilo, usimle, usimsikilize. Hiyo ni nguruwe. Mwambie mama, umeelewa mama? Sasa hebu angalia jinsi mtoto alivyouliwa kule nje. Tazama jinsi alivyotokana na nguruwe. Hateui. Hawezi akakupa ufafanuzi wa maandiko. Hawezi. Hana ndani yake, hana ndani yake. Ndio maana Yesu alikuwa anawaambia Mafarisayo, anawaambia kitu kwa mafumbo, hawaelewi, wanaanza kumtukana. Kabla Yesu, kabla ya Ibrahimu hajakuwako, mimi nilikuwako. Hapo alikuwa anawaambia kimafunuo, lakini hawakujua. Wao walikuwa wanaangalia mwili. Yesu amezaliwa Agano Jipya, Ibrahimu agano la kwanza la kale. Unaona, kumbe Mungu alikuwako kipindi kile. Maana Yesu ndani yake kumbe ni Mungu mwenyewe. Ile ule mwili ambao utazaliwa, lakini Yesu alikuwa ni Mungu ndani yake. Ndio maana akamwambia Yesu, kabla Ibrahimu hajakuwako, mimi nilikuwako. Wakainua sasa kumpiga kweli mpumbavu mjinga. Wewe unasema tu, wasema bado Ibrahimu kwa Ibrahimu kwa Israeli. Jana akatengana nani na Mungu. Waliambia kuna kwa mafunuo, waliongeza kwa Mungu, Mungu anayeongea. Alikuja mfalme wa Israeli. Wakamuinukia kwa kumuua. Alikuwa anaongea kama mifano mengi mafumbo makubwa Yesu. Mpanzi aliondoka kwenda kupanda mbegu. Mbegu nyingine iliota, nyingine iliota, nyingine ilisongwa na miba. Nyingine iliondoka katika udongo mzuri ikazaa. Akawacha hewani, akawafafanulia kwenye mkutano. Akakaa kwake sasa kwa wale mitume. Pembeni si akaanza kuwamuuliza, mbona mnaongea mafumbo kama watu watakuelewa? Akawaambia ikiwa mafumbo wanafunzi wake, ninyi mmepata neema kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Wale wa nje hawajapata neema kujua siri hizi. Maana hivi ni hivi, mfano hivi na hivi, hivi na hivi hivi, hivi. Akaanza kufafanulia watu wake ambao wamejua kwa kama jinsi anavyokuambia wewe. Ina maana vipi nikitoka hapa kwenda, ina maana hivi nikitoka kwenda zaidi ukishinda kufafanua kama haya, nitawapaa. Nitawapaa jinsi ya kufunua sana, nitawakuta mpaka wachungaji kainuka. Wao ndio wanajiinua. Nitawapaa, lakini katika kuwapaa upako utakaotembea pale, ile neno itakayotoka na mamlaka, watakuja hapa. Wakija hapa na hapo ile kweli naifungua kwao. Hakuna mfalme ainulia Mungu chini ya juu. Hakuna shida mfalme tumalize. Ole wao wenye mimba na wenye siku ya mwisho. Waombe kukimbia kwao kutoka wakati wa baridi. Anahubiri kabisa hivi mchungaji. Ole wao wenye mimba na wenye siku ya mwisho imeandikwa. Waombe kukimbia kwao kutoka wakati wa baridi. Kwa hiyo siku ya mwisho hiyo mimba si Mungu amenipa nini iingie? Kwa hiyo mimba nimeingiza nini? Si Mungu amenipa kwa hii iingie yote mapango. Kwani mimi ni akili yangu? Mimba ni kwa akili ya mtu jamani. Kama sio mpango wa Mungu utapata mimba wewe. Hiyo ni kitu ambacho Mungu mwenyewe amekiruhusu kutoka juu kule. Tuweke kufuzani. Mpango wa mtu mke na mume. Hakuna mfalme zaidi. Sasa ile ni mafumbo. Lakini mchungaji ambaye hana uelewa wa Mungu atahubiri hivyo hivyo. Kwa hiyo tukipata mimba tukimbie. Mimi mwanangu ni huyu, yule sina mkubwa. Nilibeba hiyo mwaka 2000, nimebeba mwaka 2001. Mwaka 2000 tukaanza kutangaza. Tumetangaziwa Hapa ni mwisho wa dunia. Na hii kubwa nafanyaje mimi? Nitangaza watu kilijua watu. Kwa mimi nasema kitu ni mwisho wa dunia. Nina mimba. Na nifanyeje hii mimba mimi na mimi kama na imeandikwa ole wao wenye mimba na wanaonyonyesha wakati huu. Na mwisho vile mwaka 2000 ile kumbe mwezi wa 9. Singevaa hata ningeweza kutanyonyesha. Watumishi wa Mungu, nitaji niingia kwenye shida mimi bila mtoto yule wa kwanza. Kwa mujibu wa andiko, hey, siku ya kesho sasa ndio siku ya baada ndio siku ya mwisho wa dunia. Kulala. Sasa leo mwisho ni kitu tu hivi. Silali. Yaani sikulala. Yaani kama nitalika nimekuta hivi naangalia. Na nilienda kanisani. Nikaenda nikakimbia Roma, nikapata tunajua kweli. Nikaenda Roma kwenye mamkesho. Nikaenda kule Roma sababu tuna yaani leo ni mimi tunaangalia na unaona mimi. Na wewe hadi leo kama tuketi kwenda mbinguni. Ukashangaa ngoma ngoma kwa moja. Wewe mzee mzee kama nakuja. Maandiko yanaua. Ya maandiko yanaua leo yanauisha. Alitabiri tafsiri jamaa aliyokufa juzi. Huyu nani nani? Mmoja siku kwa kompyuta akasema mbona inawaka mpaka leo. Mpaka leo inawaka makomuni nabii zingine hizi. Alikuwa atabiri ujio wa Zumaridi. Yaani alikuwa atabiri kwamba yaani mwaka 2000 ni mwisho wa mafundisho ya maganga. Ni mwisho wa watu wanaosomea. Mungu anaenda kumwona mtumishi wake tena kwa watu kweli. Sasa lile ni fumbo na lina maana yake. Sasa ukimpata mchungaji aliyesomea atakusomea hivyo ni nini? Kwa hiyo teknolojia maana yake ni nini? Kwa hiyo unaondoka na chuma, unagongwa na nini? Unagongwa na nini? Tunatembea ndani ya roho yako inaua roho. Sema amina mtumishi wa Mungu. Sema amina kanisa, sema kumbe pale maana yake ni nini? Ole wao wenye mimba na wanyonyesha, waombe kukimbia kwao kusiwe wakati wa baridi. Kuna mimba ya kiroho na mimba ya kimwili. Si Mungu mambo mengi anaongea ndani ya Bible inaongelewa ni ya kiroho, kwa sababu mwili kama huo watumishi wa Mungu hauna nafasi katika ufalme wa Mungu. Chenye nafasi katika ufalme wa Mungu ni roho peke yake. Kwa hiyo hapo, hiyo fumbo hiyo inalenga habari za rohoni, sio za mwilini. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku ya mwisho, watakiona cha mtema kuni. Mtu anapoondoka mahali hapa anaenda kuchukua vionzi kule ya Biblia. Huyu anabebeshwa mimba ya maandiko katika ulimwengu wa roho. Akitoka kusomea kule ndio mwisho wa maandiko hiyo. Akitoka kwenda kusomea kule amejazwa mimba katika ulimwengu wa roho na yule mwalimu wake. Yale aliyokaidishwa yale yote ni mimba katika ulimwengu wa roho. Ndio maana akae kivulini. Ndio maana akae kivulini. Atakuja mfalme kumaliza. Yule aliyeenda kusomea, naomba unisikilize uliye mgeni. Haya yote wenyeji wanajua. Mimi nakurudia tu uliye mgeni ndio tuende pamoja. Yule yoyote yule aliyeenda kuchukua Bible Codex kwa habari ya kutumikia Mungu, huyo ameenda kubebeshwa mimba katika ulimwengu wa na shetani katika roho. Anatoka kule na kitambi cha kiroho, hata kimwili kuona kiroho, amejaza maandiko. Kisha anakuja alikuwa maisha anaona, wanangu, ninamshukuru Mungu, sasa nimeshapata shahada ya uchungaji. Soma Galatia ngapi ngapi, ameshabebeshwa mimba kule. Anafika hapa kunyonyesha, hapa anaanza kunyonyesha. Anaanza kunyonyesha. Kwa Warumi anakupa jua la kiroho. Kama Waefeso anakunyonyesha. Yale aliyotokea huko anakuja kukupa wewe na kunyonyesha wewe. Kwa hiyo maandiko siku ya mwisho ole wako, kwa sababu anakupotezea.